Na by the way, kuna kitu tutaongelea. Hiyo kitu nilimeditate sana. If God loved Jacob and hated Esau, does it mean that God can hate?
Yes, God can hate. In fact, iko endless, endless chapters, endless verses ya God wagana hate. Mingi.
A human being.
Very human being. Mi nilikuwa nafikirianga God haizi hate. Na nikafikiriaga yenyewe God ni mloving. No. God ni kama mwanadamu, God wagana hate. Kuna vile mnaweza pitana hate. Na kuhate si sin wewe ya kuhate. Ati God hates the workers of iniquity. God ana hate sin, lakini nani amefanya hiyo sin? Si ni wewe?
Uliallow.
God alihate Esau sana kwa sababu Esau alikuwa a fornicator, spiritual fornicator. First of all, alienda akachukua Basemath, the daughter of akina Heth, Hittites. Mahali God alikuwa amesema msichukue huko. Jacob, angalia life yake, alienda kwa kina Haran, kwa makuzo wake. So huyu jamaa alikuwa kichwa ngumu kutoka pale chini, na ni hivyo ilikuwa mpaka kufa kwake. Sasa as we live, hakunaga the Edomites.
Oh,
Hakunaga watu wa Esau. Hakuna mzee ana exist. God aliwaua wote. There is no race ama no tribe ya Esau leo. Jacob yuko mpaka leo.
Amazing. Amazing.
In the book of Haggai, ni Obadia ama ni Haggai? God alimaliza kila mtu wa Esau.
Mimi nakwambia hiyo kitu ilinichapanisha juu sasa niko like,
No, man. God hates.
would you be going what you're going through because God hates you?
Wewe, God hates.
Unajua?
I wish tungekuwa na kwenye ma scripture. Next time tutakuja na mabible hapa. God wa gonna hate.
Wow, ni amazing, ni amazing.
Na ule akikuhate amekuhate. Wewe unataka kuniambia God ana love Satan?
Enyewe God hawezi kuwa na love Satan.
No.
Hapana, God I love Satan.
Ukisoma Proverbs chapter 1, God waga na hate wale wasee wote waga wanakuwa swift kwenda kumwaga innocent blood. Mbaya sana. Hapendi hiyo form.
Amazing.